Citizens, America is back.
Hii ilikuwa ni Jumanne ya Machi 4 ambapo Rais wa Marekani Donald Trump alikuwa akihutubia mbele ya wabunge wa Marekani. Moja ya jambo ambalo Donald Trump alilieleza ni kwamba anakwenda kuweka ushuru kwa bidhaa za China, Mexico na Canada. Kila nchi imejibu kwa namna yake, lakini majibu ya China yameendelea kutamalaki katika vyombo vya habari. Katika hali ya kipekee, China kupitia msemaji wake wa mambo ya nje imetoa kauli inayoendelea kutikisa vyombo vya habari toka Machi 4, ambapo China imeeleza Marekani kuwa kama Marekani inataka vita, iwe vya kikodi, kibiashara au vita yoyote, China ipo tayari kupambana mpaka mwisho. Kauli hii inakuja kufuatia Rais wa Marekani Donald Trump kutangaza nyongeza ya ushuru kwenye bidhaa na huduma za China, huku akieleza sababu kubwa ya hatua hizi ni kulinda kampuni na biashara za Kimarekani. Lakini pia serikali ya Marekani inaeleza kuwa wameongeza ushuru wa kikodi kwa sababu ya tatizo ya dawa zenye uwezo wa kuleta uraibu mkubwa, dawa za fentanyl. Marekani inaishutumu China, Mexico na Canada kusababisha uingizaji mkubwa wa fentanyl, dawa zenye uraibu wa hatari kwa watumiaji wake. Pamoja na kuwa dawa hizi zinaruhusiwa kutumika kwa ushauri wa daktari, wengi wamekuwa wakinunulia vichochoroni na kutumia kama dawa za kulevya. Marekani kupitia ripoti ya kamati ya bunge iliitaja China kuhusika katika kuchochea tatizo la uraibu wa fentanyl kwa kusababisha kemikali zinazohusika na utengenezaji wa dawa hizi kuuzwa kwa bei rahisi kupitia ruzuku wanazotoa kwa makampuni ya Kichina.
Do you believe that with improved border security, we can begin to stop some of the flow of the illicit drugs coming across the border, including fentanyl?
Yes, Senator, what you described is a very complex system, almost a supply chain that starts in China, using transit, going to Mexico.
China na baadhi ya wachambuzi wanaeleza kuwa uwekaji wa ushuru dhidi ya bidhaa za China ni kwa sababu tu uongozi wa Marekani sasa una nia ya kutumia ushuru kuwashurutisha China, na kwamba hoja hizo hazina mashiko, kwani China anazalisha malighafi pekee zinazotumika kwa kazi mbalimbali. Katika taarifa yake, China imesisitiza kwamba hatuogopi vitisho, kujaribu kutuonea haiwezekani kwetu. Kutumia mashinikizo, ukandamizaji au vitisho sio njia sahihi ya kuwasiliana na China. Yeyote anayejaribu kutumia njia za kuweka shinikizo kwa China anamjaribu asiyejaribika na amechemka katika mahesabu yake. China na Marekani wameendelea kuwa katika mivutano hasa juu ya nani ni bwana mkubwa wa dunia, huku ukuaji wa kasi wa China ukionekana kuipa wasiwasi Marekani. Mataifa haya yameendelea kujiweka sawa kijeshi. China aliyekuwa nyuma ya Marekani kijeshi katika miaka ya hivi karibuni amekaza buti, ambapo ameongeza nguvu yake katika teknolojia ya kijeshi ardhini, baharini, angani na katika anga za juu, maeneo ambayo Marekani inafahamika kuwa ni mtawala. Moja ya jambo ambalo linaonekana ni pasua kichwa, jambo linaonekana kwamba linaweza kuleta vita kati ya nchi hizi mbili ni suala la Taiwan. Taiwan ni nchi inayojiendesha kama nchi huru. Hata hivyo, kanuni za kimataifa zinaitambua kuwa ni sehemu ya China. Serikali ya Taiwan iliibuka baada ya mapinduzi kufanyika ndani ya China yakiongozwa na Mao Zedong. Kiongozi wa China aliyepinduliwa wakati huo, Chiang Kai-shek, alikimbilia katika visiwa vya Taiwan pamoja na majeshi yake.
ambapo aliendelea na uongozi wake katika visiwa hivyo. Kutokana na kuhofia serikali mpya ya kikomunisti ya China chini ya Mao Zedong mwaka 1955, Taiwan iliingia makubaliano rasmi na Marekani ya ulinzi, ambapo toka wakati huo Marekani imekuwa ikizungusha mbawa zake za ulinzi na sera katika kuilinda Taiwan. Kwa sasa umuhimu mkubwa wa Taiwan kwa Marekani, ukiacha ushawishi katika bahari ya Pacific, ni teknolojia muhimu inayotoka Taiwan, yaani teknolojia ya semiconductor na chip za mifumo ya kompyuta. Hii ni teknolojia ambayo Taiwan inaitawala, ambapo viwanda vyake ni vigumu sana kuviunda, huku vikihitaji miaka na miaka ya utaalamu na umakini mkubwa kuviunda. Kwa sasa Taiwan inashikilia 50% ya teknolojia hizi duniani, huku kwa sehemu kubwa kampuni za magharibi zikiitegemea Taiwan katika hili. Katika siku za hivi karibuni, Marekani wamekuwa wakishutumu China kufanya mazoezi ya kichokozi, wakati mwingine mazoezi yanaonekana kabisa kuwa ni kama uvamizi wa Taiwan. China imeonya kwamba mtu asiisogelee Taiwan, ambayo uhuru wake dhidi ya China hautambuliki rasmi. Wakati suala la Taiwan ni jambo ambalo linalotajwa kuwa linaweza kuwa kichocheo cha ugomvi kati ya China na Marekani, ushindani wa ujumla katika teknolojia, biashara na ushawishi duniani ni jambo lingine, ambapo kila mmoja anataka kujionyesha kuwa yeye ni namba moja, huku Marekani ikiona kasi ya China inahatarisha nafasi yake ya kuwa namba moja duniani. Wakati China ikijiimarisha mpaka kwenye anga za juu, Marekani kwa upande wake imeizunguka China kwa kambi mbalimbali za kijeshi katika nchi rafiki ikiwemo Korea Kusini, Japan pamoja na kisiwa cha Guam. Hii ni pamoja na meli vita zinazozunguka katika bahari ya Pacific. Tathmini mbalimbali za wachambuzi wa vita Marekani wanaonyesha kwamba ikitokea vita ya moja kwa moja na China itakuwa ni ndefu, ya gharama na inaweza kuishia katika matumizi ya nyuklia. Changamoto kubwa kwa wanamikakati wa Marekani ni kuwa viwanda vyake vya kivita havina uwezo wa kutengeneza vifaa na zana kwa uharaka katika mazingira ya mgogoro mkubwa wa aina hiyo. Hali hii ndio ilipelekea serikali ya Trump kupendekeza kuwa atakutana na China na Urusi kuwashawishi kuwa pande zote zipunguze matumizi ya kijeshi. Hata hivyo, China walijibu waanze wao.